E bwana, stori kubwa ambayo sasa hivi inaendelea kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na hiki kitu ambacho ameweza kukisema Amber Lulu.
Mm. Mm.
Bwana Amber Lulu naona aliamua kumtupia madongo Mozee Yobo.
Moze Iyobo alimmiminia risasi za kutosha.
Alimiminia risasi na hii hapa hivi ni baada tu ya Aunty Ezekiel kuonekana kwa namna moja au nyingine.
Mm. Mm.
Watu wanasema kwamba mara ni wimbo nataka kutoka, mara nini, lakini kwa jinsi ambavyo sisi wametuonesha ni ndoa kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Kusa wamefunga ndoa.
Mm. Naam. Mm.
Kwa sasa baada ya kuonekana hivyo, Amber Lulu akaamua kuingia zake chimbo na kuja na kutuletea story kwamba bwana Mozee Yobo aishawahi kusema kwamba Aunty Ezekiel azunguke awezavyo, azunguke awezavyo, lakini yeye ndo mwanaume sahihi kwake, hatapata mwanaume mwingine sahihi kama yeye.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Lakini yeye ndo atarudi kwake. Naam. Kama yeye. Mm.
Unaona bwana, sasa Amber Lulu akaja akasema kwamba vipi bwana, huyu jamaa atakuwa na hali gani kwa sasa hivi?
Mm. Ana hali gani? Ameachika vibaya sana.
Ameachika vibaya kwa sababu alizani kwamba Aunty Ezekiel hataweza kupata mwanaume ambaye atamjali na kumthamini kama vile alivyokuwa amefanya nani?
Mm. Mm.
Mozee Yobo. Lakini cha ajabu amempata Kusa na wamefunga na ndoa.
Mm. Mm. Naam.
Ukiachilia hivyo, akaja tena akasema kwamba bwana,
Mm.
ni jambo la heri sana.
Ndio.
Na sisi tukasema ni kweli ni jambo la heri kwa Moze kwa Kusa pamoja na Aunty Ezekiel kufunga ndoa.
Mm.
Sasa baada ya kuona Mozee Yobo, baada ya kuona kwamba Amber Lulu kama anamfuatilia sana, anamfuatilia sana, akasema hapana bwana, kwa nini huyu mtoto wa kike ananifuatilia hivi?
Mm. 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 Mm.
Nimemlia nini chake?
Kitu gani?
Sasa akasema wacha tulipuane, kwa sababu Yes ametaka kulipuana, so wacha tulipuane kwa sababu mimi labda yani nachukulia kama Mozee Yobo alivyokuwa anafikiria kwamba bwana, mimi na maisha yangu, nina mwanamke wangu, sasa inakuwaje tena Amber Lulu anaanza tena kuniingiza
Aka Mm. Mm. Of course, yeah. Mm. Ndio. Anajipachika hapo kwenye vitu ambavyo havimuhusu.
kuniingiza kwenye vitu ambavyo havinihusu na yeye pia havimuhusu.
Mm. Mm.
Akaamua na yeye kuingia chimbo, akafukua na yeye ya zamani kwamba bwana, ni kitu gani ambacho kinaweza kikamuumiza Amber Lulu.
Mm. Kwamba yale ni kitu gani ambacho kinaweza kikamuumiza.
Akaona engo nzuri, akachukua picha ya Harmorapa, akachukua na picha ya mtoto wa Amber Lulu, akaziunganisha, alafu akapost Instagram, alafu bila kusema chochote kwamba bwana, wewe unaniongelea mimi vipi kuhusiana na wewe uliyezaa na Harmorapa?
Mm. Mm. Mhm. Ndio. Ya mtoto wa Amber Lulu. Mm. Bila kusema chochote. Mm. Mm. Mm.
Na tunafahamu kwamba kesi ya Harmorapa pamoja na mtoto wa Amber Lulu walifikishana mpaka polisi bwana.
Mm. Mm. Ilikuwa kubwa sana. Mm. Walifikishana eh.
Tukamwona yule Mr. nani, Mr. Boshen, Mr. sijui Boshen bwana alivyo paniki jamaa mpaka kidogo amtandike Harmorapa
Boshne. Mm. Alimpiga piga of course, yeah.
kisa kutaka kutetea damu yake.
Mm. Kujidai kwamba
Bwana, hii ni damu yangu na sio damu ya Harmorapa.
mm. Mm.
Lakini sasa Mozee Yobo akaona kwa vile huyu mwanamke anajifanya yeye anayajua mambo, wacha tupelekeane moto.
Mm. Wacha tumpelekee hiki kitakachomuumiza.
Unakumbuka hili tukio la wewe kuzaa na Harmorapa Amber Lulu?
Mambo vipi? Mambo vipi hapo? Hili swala vipi?
Unalikumbuka?
Unalikumbuka au unawahi tu vitu vya watu?
Kama unajisaulisha kama vile hajawahi kukuta.
Mm. Mm.
Of course ni kitu ambacho kimevutia kwa sababu hii vuta ni kuvute iliyopo sasa hivi, maana alianza akaitoa Amber Lulu na akijua kwamba pengine ingeishia hapo, lakini Mozee Yobo bwana ameamua kutukumbusha zaidi matukio ambayo yalitokea huko nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Design fulani sasa watazamaji waanza kuangalia, wanasema kulikoni, kwa nini mwanze kulumbana wakati wote nyinyi haiwahusu?
Mm. Mm.
Maana kwamba ni ndoa of course, Amber Lulu wewe ya Mozee Yobo yanakuhusu nini?
Naam.
Mozee Yobo wewe unaanza kuingilia masuala si ya Amber Lulu na mwanae yanakuhusu nini?
Mm.
Kwa sababu walio nyewe mmesema ndio ile unakuja ile point sasa ile ya ule wimbo Lord Music kwamba ukiachwa achika, ikubali ushaachwa achika.
Hakika. Mm.
Sasa maswala ya kwanza kukumbushana mafaili nyuma, lakini yote kwa yote Mozee Yobo alikuwa anataka tu kumkumbusha kwamba asivunje kufukua makaburi ya huko nyuma wakati ya kwake pia yapo.
Mm. Mm. Wakati kuna ya kwake. Mm.
Kwa kwamba umeona kibanzi kwenye jicho la mwenzako, wakati kumbe kwako kuna kibanzi kikubwa zaidi.
Mm. Mm. Sana. Wanasemaje wadau wenyewe kwenye comment? Mm.
Wadau bwana wanasema, huyu hapa anasema Mozee Yobo kaamua kurudisha mashambulizi bwana, baada ya Amber Lulu kurusha dongo gizani.
Mm. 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 Na kweli amerudisha, lakini indirect, alafu hii hapa ni yani nini inauma hii.
Inauma
Unajua amegusa sehemu ambako panauma sana.
kwa mtoto.
Yani kati mtoto unajua na kitu ambacho mzazi
Alafu yule mtoto unajua wanamharibia sana.
Unajua
Malizia, of course.
Yeah, of course, maana kisheria yule bado ni mtoto mdogo, kwa hiyo hajui kosa, kwa sababu kwanza hafahamu kwamba mbeleni yeye atakuja kupenda kuwa nani.
kisheria ni kosa la jinai. Yeah.
Kwa sababu sio lazima kwamba naye pengine aje kuishi maisha kama maisha wazazi wake. Sasa leo hii unavyoanza kumfananisha kwa ugomvi wenyewe mmegombana kama nyinyi. So kwa mfano kitendo ambacho amekifanya Mose Iyobo leo, sawa amekumbushia, lakini kwa sababu alikuwa ameshapita, anakumbuka baba mtoto alitaka kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu yani unahusisha mtu ambaye ni hatia. I mean hana hatia. Yani it's like unamuingiza kesi ambazo hazimhusu. Kwa Mose Iyobo pia alipaswa kuzingatia hilo kwamba okay sawa, anamkumbusha Amber Lulu kwamba hii swali sio kukuta. Lakini unavyohusisha, maana ameposti picha ya yule mtoto. Yule mtoto mpaka sasa ni mdogo, kwamba sawa wewe unafanya kwa ajili ya mama yake, lakini je, haki za huyo mtoto ulifikiria kwenye hili swala kwamba hata maana yake hata mbeleni sasa siku ameshakuwa
Ulifikiria utu, yani swala ni kwamba ulifikiria utu.
binadamu, kwamba siku ikitokea mbeleni huko amekuja kukosana tena huyo mtoto huyu, hata kama ameshakuwa mkubwa, mtaendelea kupitia kuitumia hivi. Kwa sababu ya maswala bwana tunafanya, lakini mwisho siku hawa watoto wanakuwa na mambo. Bahati mbaya mambo ya mitandaoni yanaishi, teknolojia ipo kwamba utakaa siku zote, lakini mwisho siku atakuja kushuhudia.
Teknolojia.
Sasa je, atafurahia kile anachokiona kwamba mimi ni leo siku moja kushindanishwa hivi?
Nasema pia kama hiyo angefikiria sana, maana yake tungerudi kule kule kwamba yeye Amber Lulu pia alifikiria kwamba Mose Iyobo nikimwambia hivi nitakuwa nimemkumbusha kitu ambacho labda kitamuuma kwa
Kitamuuma.
Sasa hamna hiyo haina shida, kwa sababu si Mose Iyobo mwenyewe alizungumza na yeye ni mtu mzima tayari, alikuwa anaizungumza
sababu.
Swala ni mtoto.
kwa akili zake timamu.
Lakini sasa kwa nini Amber Lulu aseme ameachi, kwa nini aingilie?
Yaani wao ni macelebrity, wana uhuru wa kufanya hivyo, ni maisha yao wamezoea. Mose Iyobo mpaka sasa mtoto yeye sasa celebrity hahusiki hapo.
Ndio maana sasa akaamua kuchukua mtoto
Yaani mtoto kama mtoto yeye bado hajafikia
wa Amber Lulu, lakini
ni Amber Lulu sawa, lakini yeye binafsi
maanake ukimtukana yule ametukana damu ya Amber Lulu.
sasa damu ya Yesu inahusikaje?
Damu ya Amber Lulu maana yake ni Amber Lulu.
Haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo. Damu ya mtoto haiwezi kuwa direct kwamba kuwa
Maana yake nali na yeye yuko huru kumchukua Kuki na kufanyia chochote.
Amber Lulu kwa alichokifanya nani, yeye anataka akasema lolote
Na yeye achafue. Kwamba Amber Lulu nali Kuki mweusi kama babake.
kwa vile jinsi alivyofanya. Unajua hili swala na kitu ambacho amekifanya Mose Iyobo. Unajua Harmorapa bwana, ugomvi wake na Mose Iyobo ulisha kuwepogo mwingine.
Harmorapa.
Harmorapa kipindi anatoka bwana, alikuwa na ugomvi mkubwa na Mose Iyobo.
Baada ya Mose Iyobo kukataa kwamba Harmorapa afanani na Harmonize.
Afanani na Harmonize kabisa, alikataa kabisa na akamuita nyani. Umeona? Akamuita nyani, kitu kama hicho ambacho Harmorapa alikidis sana.
Yeah, of course nakumbuka hiyo.
Alidis sana na nadhani ile kiki pia ilimpa sana jina Harmorapa. Ilimpa jina sana kubwa.
Yeah, of course ya nyani.
Ile jina ambalo alikuwa amempa Mose Iyobo na Harmorapa alikuwa anadis sana kile kitu, au sio? Kwa hiyo inawezekana ni kama amegusa pande zote. Yaani amemkumbushia machungu Harmorapa, lakini pia amempa na dongo lingine kutokana Amber Lulu kutokana na mtoto tena, au sio?
Kwamba mtoto pia anafanana na Harmorapa na Harmorapa ni nyani, maana yake wote manyani.
Harmorapa. Mimi sijasema hiyo.
Tukitambue kwa kina.
So hiyo.
Lakini yote na yote jamani, ni ugomvi tu hapa na pale na nini ambao unaendelea.
Iko hivyo.
So subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.